Leo tarehe 3 mwezi wa kwanza 2022 tushatimiza siku 3 tangu tufunge mwaka. Ni majaliwa yangu au ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri, ndugu mpendwa mtazamaji wa Gossip and Log. Tunazidi kukuombea kwa Mwenyezi Mungu uzidi kupata afya njema, uzidi kuwa na hali nzuri, ili tuendelee kulisongesha mwaka huu 2022. Mwaka huu umekuwa mzuri sana kwa mwanadada Zari the Boss Lady kutokana na jinsi alivyokuwa na post picha zake, lakini pia jinsi alivyokuwa anafanya vitu vyake vingi sana tulivyokuwa tunaviona kwenye mitandao mbalimbali. Lakini mwaka huu pia umekuwa ni mwaka ambao umeleta gumzo sana kwa mwanamama Zari the Boss Lady. Naweza kusema kwa kidogo mwaka huu umekuwa ni mwaka ambao Zari the Boss Lady amefunguka mambo mazito mapema mno, tofauti na tunavyofikiria kwamba Zari huaga anatulia kidogo labda mwaka ukifika katikati, lakini mwaka huu Zari ameamua kuvua nguo, kuyavulia nguo maneno ambayo yanaendelea kutrend sana kwenye mtandao, watu ambao wanaendelea kumfuatilia na kuongea vitu vizito sana. Unajua siku za karibuni Zari aliposti picha moja ya video moja kama unavyoiona ndugu mtazamaji, alionyesha alikuwa amevaa nguo nyeusi, akawa anaonyesha maringo fulani hivi, lakini alipofika mazingira fulani hivi akakunja kamdomo fulani hivi. Watu walipenda sana ile video, wakasema sasa Zari ni kiboko, aise, Zari ana bonge la shepu. Haikupita siku mbili, nazungumzia jana tena, Zari the Boss Lady ameonyesha vitu vizito. Umeona gauni la njano hilo, aise, hilo gauni ni bonge la gauni. Zari the Boss Lady amevaa gauni hilo, akatokelezea. Watu wengi sasa wakaanza kuongea, wengine wakasema kwamba inabidi na wenyewe waende Uturuki. Tukumbuke siku za karibuni Muna Love naye alionyesha nguo fulani hivi amazing, na shape ya Muna Love ile tulikuwa naijua haikuonekana tena. Muna sasa hivi ana bonge la shape au vipi? Na kuna tetesi watu wengi wanamzungumzia pia mwanadada Hamisa Mobetto kama ni mtu ambaye anapendaga sana kuvaa tu vigodoro. Vigodoro tunavyozungumzia ni vigodoro vile special kabisa, ni vigodoro vile ambavyo vinashika hadi kwenye nyama, yani inakuwa kigodoro lakini kinakuwa kama kinguo kabisa, kimejivaliwa moja kwa moja. Lakini wameongea sana watu, lakini mwishoni wakaanza kusema inawezekana ni shape lake tu, mwanadada Hamisa hawezi kuvaa kigodoro akafika hadi kwa Rick Ross akaonekana vile. Lakini sasa hivi issue sio ya kigodoro tena, issue wanazungumzia issue kuhusu mambo ya kufanyiwa surgery. Wakina dada wengi sana sasa hivi inasemekana yes, wanaenda Uturuki kufanyia surgery. Tumemwona Muna Love ameonyesha mwenyewe live kabisa akienda Uturuki akifanyiwa surgery fulani hivi. Alikuwa hana dimples lakini akapata dimples. Alikuwa ana shape nzuri ya kawaida lakini akaongeza shape ikawa nzuri zaidi. Sasa mwanadada Zari the Boss Lady kwa namna moja au nyingine naye ameonyesha, ametunyosha na shape yake ambayo watu wengi sasa wameanza kuhisi inawezekana Zari. Unajua Zari na Muna ni marafiki au vipi? Muna Love amekuwa ni mtu mmoja ambaye anaendaga South Africa, anawapelekea sana kina Zari the Boss Lady, familia yake anawapelekea sana viwalo, yes, mambo ya Gucci, pamba kali za Gucci na vitu kama hivyo. Lakini sasa inawezekana Zari naye watu wanasema kwamba inawezekana Zari the Boss Lady ile shape bwana ameenda Uturuki, lakini sisi Zari hajatuonyesha au vipi? Zari hajatuonyesha kwamba ameenda Uturuki. Kitu ambacho tunakiona tu kwa Zari ni kwamba mwanamama Zari the Boss Lady ameonekana akiwa na shape fulani hivi amazing, shape fulani hivi nzuri, shape fulani hivi yenye mvuto wa ajabu sana, lakini hatujaona kwamba Zari ameenda Uturuki kama anavyofanya Muna Love, labda kwa sababu Zari ni icon. Lakini sasa kupitia maneno Zari amefunguka mambo mazito sana kwenye page yake kwenye Insta story. Ukienda pale kwa Zari, yes, utakuta ameposti vitu vyake akiwa na watoto wake beach na nini, lakini kuna sehemu Zari amejiposti akiwa anaongea, akiongea vitu vingi sana, akasema kama unaona yeye vitu vyake havifurahishi basi mblock. Yasema amepitia wakati mgumu sana, au amepitia wakati ya tetanishi sana kwa block watu ambao anaona namna moja au nyingine.
Hawaendani naye au vipi? Anasema mwaka huu 2022 sio mwaka wa kukaa na mtu tu ambaye labda umkubali. Hapana, mtu akizingua we mpige pini, mpige block, endelea na shughuli zake. Hayo ni maneno ya mwanamama Zari the Boss Lady mwaka huu 2022. Tuendelee kuangalia Gossip Unlock na tutakuwa nakupa story mbalimbali zitakazokuwa za trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Huko na mimi Garden Voice once again. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kupata story mbalimbali pindi tu zitakapotufikia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Thank you very much for watching Gossip Unlock.